Matano muhimu kushawishi mteja wa biashara ni mada ya programu ya Tan Business Channel ya Tuongee Biashara. Msemo wa mteja ni mfalme ni wa siku nyingi kiasi ya kuwa siku hizi umepoteza mvuto. Bado wajasiriamali wengi hivi sasa wanakabiliwa na changamoto ya kupata wateja wengi wa biashara zao. Ukitaka kufanikiwa kupata wateja, inabidi ufanye jitihada zaidi ya kusema mteja ni mfalme. Kwenye video hii tunaeleza mambo matano muhimu ambayo mjasiriamali inabidi azingatie kumshawishi mteja anunue bidhaa au huduma. Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo matano muhimu kushawishi wateja wa biashara yako. Wajasiriamali waliofanikiwa kupata wateja wengi wa biashara zao huwa makini kutekeleza mambo yafuatayo. Namba 1, kuwapa wateja bidhaa au huduma bora zaidi. Siku zote wateja huwa wanataka bidhaa au huduma ambazo ni bora zaidi kuliko za washindani wako wa biashara. Hakikisha unajitahidi kuwapa aina ya bidhaa au huduma ambazo wanapenda. Wakati wote unaponunua bidhaa au huduma, kumbuka matakwa ya mteja wako na sio vinginevyo. Jaribu kutafakari bidhaa au huduma gani wateja wangu wanapenda. Namba 2, kufahamu nguvu ya wateja. Usijaribu hata siku moja kutowaridhisha wateja wako kwa kuwapa wanachopenda. Usipowaridhisha wateja wako, matokeo yake huwa mabaya sana kibiashara. Wateja wana nguvu sana siku hizi, hasa kupitia mitandao ya kijamii. Siku za nyuma, kama wateja walikuwa hawaridhiki na bidhaa au huduma, walikuwa wanafanya mgomo wa kununua bidhaa zako. Siku hizi, kwa kutumia mitandao ya kijamii, wanaweza kuchafua jina la biashara yako, bidhaa zako na hata huduma zako, na hivyo kuwakimbiza wateja. Namba 3, usiwaambie wateja kitu cha kufanya. Wateja hawapendi kuambiwa kitu cha kufanya. Wao wanataka watekeleze matakwa yao na sio vinginevyo. Hawapendi kuambiwa fanya hivi, chagua hiki, acha hiki na kadhalika. Mara nyingi wateja wanaheshimu mapendekezo ya washauri wao au watu walio karibu nao. Jambo la msingi la kufanya ni kuongea na wateja kupitia washauri wao au jamaa ambao wako karibu nao. Namba 4 ni kusaidia kutatua changamoto za wateja. Wateja wanapenda kuepukana na changamoto za muda, pesa, nguvu na kadhalika. Hakikisha kuwa wakati wote uko karibu na wateja kuwasaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali. Namba 5 ni kuwapa wateja uhuru wa kuamua watakalo. Hii haina maana kuwa uwaachie wateja wafanye watakalo. Jambo la msingi ni kuweka utaratibu ambapo wateja wanashiriki katika kutoa ushauri kuhusu ubora wa bidhaa au huduma zako. Haijalishi biashara gani unafanya. Jambo la muhimu ni kuhakikisha kuwa wateja wako wanakuwa wadau ambao unawathamini sana. Jinsi unavyowahudumia na kuwasikiliza husaidia biashara yako kupata mafanikio. Ushauri ambao unawapa kama mjasiriamali ni kuwa usiwachukulie poa wateja wako kama vile ni watu wa kupita. Anzisha uhusiano wa kudumu na wateja wako ili biashara yako ipate mafanikio. Tumeeleza mambo matano muhimu ya kushawishi mteja anunue bidhaa zako au huduma zako. Hebu tueleze taratibu unazotumia kushawishi mteja anunue bidhaa zako au huduma zako. Tumefika mwisho wa mada hii.
ya mambo matano muhimu kushawishi mteja anunue bidhaa zako au huduma zako. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Tuongee Biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu yetu ya Tuongee Biashara. Asante na karibu tena.